Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Au haya maneno sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini. Hapana, najua ni maneno ambayo umeshayazoea na unayasikia kila siku, lakini hiki ambacho naenda kukwambia inawezekana ikawa ni kitu ambacho ni kigeni jijini. Bwana, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kampuni ya Mercedes-Benz tayari wame unveil ama wameachia ujio wa Ultra Exclusive G Wagon. Hii ni G Wagon ambayo Mercedes-Benz wame team up ama wameshirikiana na kampuni ya Moncler. Moncler hii ni kampuni ya Italy ambayo inahusika na masuala ya fashion, lakini luxury fashion. Kwa mfano wanatengeneza makoti, wanatengeneza viatu, wanatengeneza vitu mbalimbali, lakini vitu ambavyo ni luxury zaidi. Yaani ukisema Moncler ni kampuni kama vile ukizungumzia labda Louis V, jinsi ambavyo wanadili na product zao. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo ime team up na Mercedes-Benz kuleta hii Ultra Exclusive G Wagon ambayo imepewa jina la Past to Future. Na mtu ambaye amechukuliwa ambaye ni mwanasanaa ambaye amepewa hii kazi sasa ya kuweza kudesign hiyo kitu ni jamaa anaitwa Nigo. Nigo ni Mjapani ambaye kazi yake ni kudeal na hizi artwork za mambo ya magari nini na vitu mbalimbali. Kwa hiyo amekaa na kuleta hii kitu inaitwa Past to Future. Kwa nini amesema Past to Future? Kitu ambacho anaamini Nigo ni kwamba unaweza ukatumia kitu cha zamani ukakimodify kikawa kizuri sana. Ndio maana imeandikwa Past to Future, kwamba kitu ni wamechukua model ya G Wagon ya nyuma, sasa walichofanya ni kuipa more luxury na kuiongezea vitu ndani ili iweze kunoga. Niambie, ni mtu ambaye unapenda G Wagon, umeshawahi kuendesha ama kuendeshwa, umeshawahi kupakia katika G Wagon ama hujawahi kabisa, unaziona tu unapishana nazo njiani, ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi katika haya magari ndani? Na je, jinsi ambavyo unaona hizo picha, hizo artwork za Ultra Exclusive G Wagon, unaonaje? Itakuwaje? Kwenye price sijajua itakuwaje na bado hawajasema rasmi itatoka lini, lakini nadhani itakuwa ni limited edition, kwamba wataitoa katika kiwango fulani hivi, kama ni magari kadhaa, baada ya pale itakuwa basi. Sijui kama watakuwa watazitoa kwa watu wote, kwamba zitakuwa zipo tu zinaendelea kuzalishwa, kwa sababu ni project ambayo inatumia hela nyingi, na kama inatumia hela nyingi na wanafanya hivi kwa sababu fulani tu, kwa sababu hata ukija katika simu unakuta zinatengenezwa kwa mfano unakuta imetoka simu fulani inakuwa na edition fulani ndani yake. Ile edition inakuwa haina package nyingi sana, wanatengeneza piece kadhaa, piece kadhaa, atakayepata sawa, atakayekosa sawa, inakuwa ni kwa ajili tu ya kitu fulani. Sasa hii Ultra Exclusive, sijui wale wapenzi wa G Wagon tunasubiri. Najua siku hizi Tanzania watu wana hela, kwa hiyo tunasubiri kuziona kwa wingi Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, ni mtu ambaye unahitaji kununua simu, sehemu pekee ambayo unaweza kununua simu kwa price ambayo ni affordable, lakini pia unaweza ukakopa simu ni Mandas Store peke yake, kwa sababu wanakopesha simu kwa gharama nafuu sana. Kwa gharama nafuu kwa maana ya kwamba yani vigezo vya kuweza kupata hiyo simu kukopeshwa ni vigezo ambavyo ni rahisi sana. Lakini pia kama ni mtu ambaye unahitaji kununua ama kuagiza gari, sehemu ni moja tu, Magari Nation peke yake. Tembelea page ya Instagram sasa hivi magari_nation_tz. Mimi naitwa Snash.